Baba Levo baada ya kuhukumiwa kwenda jela kwa muda wa miezi 5, kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea huku na mengi yamekuwa yanaendeshwa ama kumhusu Peter Msechu ambaye huu ni rafiki yake wa damdamu. Sasa unafahamu Baba Levo na Peter Msechu wamekuwa ni watu ambao wanataniana sana. Yaani sometimes unaweza kujua kwamba wako serious, kumbe wanaamua tu kuzinguana. Wamekuwa wanatoleana hata maneno mabaya, lakini kwa njia fulani hivi ya utani. Sasa baada ya tukio hili kuweza kumkuta Baba Levo, Peter Msechu naye akawa ni mtu ambaye watu wanataka kusikia kutoka kwake atasema nini. Umeona, nimeona amefanywa interview na Bongo 5, na kwenye interview hii akawa anasema kwamba Baba Levo amefungwa na huku alikoenda ajiandae, yani akatafute mke huko huko gerezani, kwa sababu mimi huku nitarithi mke wake na atakuta nishampa ujauzito ama nimempa mimba. Umeona? Sasa hizo ni kauli ambazo kama hujui uhusiano wa Baba Levo na Peter Msechu unaweza kuona kama Peter anazingua sana, unaelewa zile, lakini mwenyewe anadai ni utani. Umeona? Na ukiacha hivyo maneno hayo, kuna baadhi ya posti ambazo alikuwa ameziposti ambazo zilikuwa kama ni kejeli kubwa sana, na watu wamekuwa wakimwataki ama kumshambulia kutokana na hizo kauli zake. Sasa yeye mwenyewe by the way amekuwa ni mtu ambaye kwanza kuna moja ambaye ameweka ufafanuzi hapa, inaonyesha ameweka hii chat, hii ni WhatsApp chat ambazo alichat na Peter na Baba Levo kabla tu ya kwenda gerezani. Umeona? Amezi screenshot na kuweka hapa, alafu akaandika, hii ni kwa wale wote wanaojifanya wanajua mipaka yangu na ndugu yangu Baba Levo. Hii ilikuwa last conversation yetu kabla ya matatizo kumkuta jana. Nilikuwa najua kinachoendelea na nilifahamu kila hatua. Sina la kumfariji ndugu yangu zaidi ya kuendeleza maisha yetu tuliyoyazoea toka mwanzo. Kutomtania leo hakuwezi sababisha aongeze ama aongezewe ama kupunguziwa adhabu. Kinachoweza kufanyika kwa sasa ni kukata rufaa na kuona namna ya kumtoa kitu ambacho kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Zitto Kabwe jana amezungumza kwenye vyombo vya habari kuwa wanalifanyia kazi. Kitu ambacho hamjui, mimi na Baba Levo tumeshapitia maisha magumu sana kifamilia, tumesaidiana sana na tunajuana kinaga ubaga. Nyinyi mnaokurupuka leo hii mnakuja kwenye peji yangu na kujifanya sasa mna roho ya huzuni, eti mnanifundisha kwa utani kuwa utani una mipaka. Nataka niwaambie kuwa utani wangu na Baba Levo hauna mipaka na utaendelea mpaka siku tunazikana. Mipaka ya utani peleka kwa ndugu zako na marafiki zako. Baba Levo ni zaidi ya ndugu yangu, anaanza Mungu then wazazi wangu, familia yangu, then Dimoko ama Hanangu anavyomuita huyo Baba Levo. Umeelewa? Akasema Baba Levo ni mheshimiwa diwani aliyechaguliwa na wananchi. Nina imani kubwa huko aliko anapata uangalizi mzuri na kutunzwa vizuri. Nitaendeleza jadi yetu kama kawaida na nina imani ataendelea kufurahi kama ambavyo siku zote hufurahi tunapotaniana. Mke wake na watoto wake wote wanafahamu maisha yetu, na ninavyofahamu kumpa faraja mtu ni kumfanya acheke na sio kulia. And by the way, hiyo klipu ni kipande cha mwisho kabisa ambacho niliona nimtanie kidogo baada ya kuongea mengi kuhusu yeye. Watu wanakurupuka tu, kama wewe ni mgeni kwenye peji yangu, chill kidogo. Ninawaza tu siku anatoka najua ataninyea sana mtandaoni. Sasa wacha nitangulie kabisa, maana akitoka lazima nizime data. Hashtag return of the Superman, hashtag Hanangwa kafungwa.
Hanangwa. Kafungwa. Mimi natamani pia ndugu yangu tuweke utani mimi na wewe ambao una mipaka. Unasemaje?
Utani huo? Asa mimi nawe si upo kitambo, kwani umeanza leo?
Au ambao watu ukiwa umefumwa na labda na mwanafunzi, mimi nakutania tu.
Alafu iwaje? Anyways, Baba Levo kwanza tuzungumze kwa hiki ambacho amekifanya. Watu wamekuwa wanakiongelea kwa njia tofauti sana, kuona pengine kama kazingua kwa sababu mwenzako yupo kwenye matatizo, wewe unamwambia kwamba una plan ya kumtia mimba mke wake na kumzalisha. So akitoka huko gerezani ajue anamuoa nani tena.
Yeah, okay. Utani wa Baba Levo na Peter Msechu na ufananisha na ule wa makabila. Kuna baadhi ya makabila yana utani sana. Kwa mfano Wazigua na Wasukuma ni watu ambao wanataniana sana. Na ikitokea labda katika labda kuna msiba labda kwenye familia fulani, wakija wale watani wa kabila fulani pale, unaweza kusema jamaa vipi hawa? Wanataniana kiasi cha kwamba labda maiti haizikwi mpaka sijui nini. Unajua zile utani ambao ukiuangalia ni serious utani kabisa. Ndivyo ambavyo wanaishi Baba Levo na Peter Msechu. Na mimi unajua sometimes sisi hapa watu ambao tuko nje ya mchezo, nje ya duara fulani, hatuelewi labda uhusiano wa Peter Msechu na Baba Levo ulikuwaje. Wengi walikuwa wana complain kwa nini mwenzake amefungwa alafu yeye anaongea vitu kama hivi, eti kwamba atamtia mimba mke wake na vitu kama hivyo. Yaani wengi wamechukulia kwa nini jamaa mwenzake yupo katika shida alafu yeye anazingua, anamtania. So asilimia kubwa ya watu lazima wame complain, hawajapendezwa kwa sababu hawajui umeona ukaribu wa Baba Levo na Peter Msechu ulikuwaje.
Kifamilia na vitu kama hivyo. Ndio maana Watanzania wengi walikuja juu na kuanza kumwattack Peter Msechu. Si walaumu sana kwa sababu unajua, ndio maana kama nilivyosema, lazima kila mtu akiangalia au akisikiliza kauli za Peter Msechu lazima atahisi kwamba jamaa amezingua. Kwa nini anaongea vitu kama hivyo wakati mwenzake yupo katika shida? So lazima Mtanzania yeyote aone kwamba Peter amezingua. Angetakiwa wakati huu atoe faraja, unajua zile, aongee vitu ambavyo pengine vitamtia moyo huko alipo Baba Levo. Kumbe ni utani ambao wao wamewekeana, na yeye amesema anamuwai kumtania mapema kabla hajatoka, maana akitoka itabidi yeye azime data. Bila hivyo mtandao utakuwa mchungu kwake. Inabidi azime data kwa sababu jamaa akitoka atamuattack sana. So unaona kabisa ni watu ambao wako na ukaribu huo na ni mazoea ambao wamewekeana, ni maisha ambayo wao kila siku wanaishi. Na kumbe kabla ya yote hayo walichat wakapeana moyo, unajua zile akamtia moyo bwana bro hivi na hivi. So sisi hatujui. Kwa hiyo Baba Levo yeye pia akiona hiyo video ya Peter Msechu akizungumza vitu kama hivyo, yeye atafurahi kwamba jamaa huyo sawa, wakati huu ni wake, ameshinda, ila nikitoka na mimi lazima nifanyaje, nimlipizie. Ni hivyo. Kwa hiyo ni maisha ambayo kiukweli wao wameishi hivyo, na nadhani labda mashabiki au Watanzania walikuwa hawajui kwamba kuna ukaribu huo mkubwa ambao ni utani ambao umepitiliza, na amesema wao matani yao ni ambayo yamepitiliza, si utani wa kawaida, umepitiliza. So wengi walikuwa hawajui, ndio maana walikuwa wanamwataki Peter Msechu na kumwambia wewe unazingua. Mimi simlaumu yote hapo, kwa sababu wao pia mashabiki walikuwa hawajui kama kuna ukaribu huo mkubwa wa utani kati ya Peter na Baba Levo. Lakini pia kumbe tunafahamu wao ni maisha ambayo wamejiwekea kila siku, ni kawaida kutaniana. So mwisho wa siku naona nimependa alivyoandika hivyo, tumeelewa kwamba ni kawaida, na mimi nasubiri Baba Levo atoke nione yeye pia atamwataki vipi Peter Msechu, ataongea nini kuhusu Peter.
Anyways, subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.